Katika miaka 5 inayokuja tunataka kufanya nini? Katika miaka 5 inayokuja tunakusudia kufanya nini katika kutekeleza ilani ya CCM kama Rais Samia akipata ridhaa ya kuongoza tena kwa miaka 5? La kwanza, tumedhamiria kuiboresha, kuiimarisha, kuikarabati na kuipanua zaidi hospitali ya wilaya. Tunataka hospitali ya wilaya iwe na vitu vyote vya msingi. Tunataka mahitaji ya msingi kwa maana ya majengo, rasilimali watu, wahudumu wa kada ya afya na vifaa viongezeke ili viweze kuhudumia wananchi wote wa Mbogwe kwa ufanisi zaidi kuliko ilivyo sasa. Tupeni nafasi kwa miaka hii 5 inayokuja tulete mabadiliko makubwa katika hospitali yenu. Lakini pili, tumedhamiria katika miaka 5 hii kujenga vituo vipya vya afya viwili, lakini pia kujenga zahanati mpya 3. Lakini pia tumekusudia katika kuimarisha zaidi elimu yetu kujenga shule za msingi mpya 5, shule za msingi mpya 5. Na tunachoomba watoto wetu waende shule, watoto wetu waende shule. Hakikisheni watoto wetu wanasoma. Kuongeza mashule bila kupeleka watoto darasani haina maana. Kwa hiyo mjitahidi watoto wetu wote waende shule. Tutafuga baadaye, tutachimba madini baadaye, lakini kwanza tuende shule. Na nikitaja shule, ampendi nirudie rudie shule. Hakikisheni watoto wanasoma. Mmeelewana Wasukuma? Lakini pia tunakwenda kujenga madarasa mapya ya sekondari 100. Madarasa mapya mangapi? 100. Lakini pia tunakwenda kufanya mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya vijiji 13 ambapo tunaenda kupanua, kuongeza visima, lakini pia kupanua mradi mkubwa wa maji ambao unaendelea. Lakini pia kwenye eneo la umeme tumejitahidi sana kufikisha umeme katika maeneo mbalimbali, lakini bado tumedhamiria kuhakikisha tunausambaza zaidi. Tunausambaza kwa watu katika kila kitongoji, kila nyumba iweze kufikiwa na umeme. Lakini tukifanya hivyo tutafanikiwa pia kuwasaidia mama zetu katika habari ya nishati mbadala, ili kuona kwamba tunakuwa na taifa ambalo pamoja na kupata nishati ya uhakika, lakini pia linakuwa na afya nzuri kwa raia wake.